Ndio.
Wakapotezwa kwa mfano, nani walikuwa wanapiga kelele?
Kina mama, jamii.
Sote tulipiga kelele, lakini mbona wanawake wakiuawa wanaume wapigi kelele?
Tunapiga.
Ah, ampigi bwana, ampigi.
Tunapiga.
Na kama mnapiga sio ni kidogo sana wale ambao unaona wanajishughulisha na mambo ya GBV. Wao wanataka kushughulishwa. Saa hizi tunaongelea about technology. Wanaume wengi, kila mtu saa hizi, especially tuseme kama hapa Nairobi, watu wako na simu.
Hata wanawake wana simu nzuri tena sana.
Ndiyo, lakini sisi nikisema sisi tukiongelea about GBV, tukiongelea about nini, majority kulingana na takwimu, majority ya wale ambao wanasuffer na mambo ya gender based violence ni wanawake.
Ndio. Ndio.
Japokuwa kuna wanaume ndio, hatukatai, lakini cases kati ya wanawake na wanaume nyingi huwa zinalalia upande wa wanawake. So sisi tukienda pale barabarani utapata hata mwaka jana, nitumie tena maandamano za mwaka jana, wanaume ambao wanajitokeza kusimama na wanawake pale barabarani ni kidogo, ni kidogo, ni kidogo,
Ni wengi. Si lazima tujitokeze tukuje hapo, lakini tunapeana in terms of
ni kidogo. Na sasa tunasemaje?
support.
Na sasa tunasemaje? Vita ambazo wanawake wanapigania, by the way, wanawake wanapigania maji. In fact, sehemu kama Mukuru kulikuwa na wakati nilikuwa nasikia kuna mambo ya sex for water.
Ndio.
Yaani mwanamke kwa sababu amekosa shilingi 20, wanaume anamuitisha ngono ndio aweze kumpatia maji mtungi mmoja. Madhila ambayo sisi tunapitia ni mengi. Maji, tunapigania maji. Wanawake wanapigania barabara. Wanawake wanapigania makazi. Juzi kulikuwa na wale mpaka walienda kulala pale, ilikuwa Mombasa Road, kwa sababu wamevunjiwa nyumba. Hizo nyumba si wanawake peke yake wanaishi, si kuna pia wanaume. Ni wangapi uliwaona kwa lami? So